Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, kamera yetu mwandishi siku hii leo imeweza kumulika kunako viunga vya Young Africans. Sasa hapa inakutana na kocha wake mkuu wa makocha wa timu ya Young Africans ambaye si mwingine ni kocha Miguel Gamondi. Kocha Miguel Gamondi ameweza kufunguka mengi kuhusiana na hichi ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Na bila kupoteza muda, kama ulikuwa hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inajiri kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo basi naisogeza na kuifikisha hapo kiganjani mwako, yani katika smartphone yako ama kompyuta yako ama kifaa chochote kile ambacho unatumia kututazama sisi kamera ya mwandishi. Bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuhabarika. Sasa baada ya kushushiwa mashine ya kazi, kocha Miguel Gamondi aanza upya ndani ya klabu ya Young Africans. Habari kamili ni kwamba kocha mkuu wa Young Africans huyu si mwingine ni kocha Miguel Gamondi amesema ameongeza dozi ya mazoezi kwa kuwafanyia mazoezi wachezaji wake mara mbili kwa siku ili wale watakaorudi kutoka AFCON wawakute wako fiti. Lakini kocha huyo bwana amesema kwa jinsi alivyoona michuano ya AFCON ni kwamba wachezaji wote wa timu yake ambapo wapo huko na vikosi vya taifa wanaongeza vitu vingi ikiwemo ufundi, pumzi na fizikia. Ama hivyo anataka nao waliobaki nao wasikae bure au kufanya mazoezi mepesi kwani hawatokuja kuwa sawa. Lakini kocha huyo bwana wa klabu ya Young Africans kinaendelea kufanya mazoezi. Kikosi hicho cha Young Africans kinaendelea kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, jioni uwanja wa Avic Town uliopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, na asubuhi mazoezi ya gym ili kujiweka wachezaji wake kuwa katika utimamu wa mwili. Sasa kocha Gamondi amesema kipindi cha ligi kuu Tanzania bara imesimama, ama kipindi cha ligi kuu Tanzania bara imesimama kuendelea kwa fainali za AFCON, lakini timu yake haitakuwa na muda wa kupumzika kwa sababu wanatambua wana kibarua kigumu mbele yao ikiwemo mchezo wa ligi na kimataifa. Lakini amesema baada ya mapumziko mafupi walipotoka katika michuano ya Mapinduzi, na sasa wanarejea na kutengeneza timu yao ikiwemo kutengeneza muunganiko wa nyota wapya ambao wamesajiliwa kipindi cha dirisha dogo. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema tunaendelea na mipango yetu kwa sababu bado kazi kubwa ipo mbele yetu, na ukiangalia wachezaji baadhi walikuwa kwenye mapumziko mafupi, hawakuwepo katika kombe la Mapinduzi. Tumerejea mapema kuweza kujipanga kwa muda huu. Wachezaji wapya wameingia, wanahitaji kuzoea timu ili tufikie malengo. Amesema hayo kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, kocha Miguel Gamondi. Mwisho wa kumnukuu. Sasa ameongeza kuwa anahitaji wachezaji wake wote kuwa vizuri kwa sababu wana michezo migumu mbele yao ikiwemo ligi ya mabingwa NBC ambao watacheza dhidi ya JKT Tanzania kabla ya kukutana na CR Belouizdad ya nchini Algeria. Lakini ameeleza kuwa usajili umefanywa kulingana na mahitaji yake kwa kufanyia kazi na kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wataenda kuimarisha katika kila eneo ikiwemo eneo la mambo ya ufundi ama eneo la ufundi, eneo la mbele pale kati na mabeki. Huyo ni kocha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, ambaye yeye amefunguka hayo na kuweza kusema kwamba wanaingia kazini, Wanaingia mzigoni kuhakikisha kwamba hakuna kulala. Yote hayo ni kwa ajili ya kujiandaa na mechi zijazo za NBC Premier League ambayo inafanyika hapa nchini Tanzania, ama ligi kuu ya Tanzania unaweza kuita hivyo, lakini na yale mashindano ya klabu bingwa Afrika ambapo ndipo watakwenda kucheza na timu ya Algeria, timu ya Belouizdad kutoka nchini Algeria. Sasa hii ni kamera ya mwandishi, lakini kukumbusha tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.